Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa mara nyingine pia ni Al Huda TV, lakini pia kama tulivyokueleza kwamba tutaingia Dar es Salaam hapa na tutawatafuta wanaharakati mbalimbali. Tuko naye hapa ni Sheikh Saidi Juma Kinyogoli, lakini pia katika harakati zake ni nyingi pia za dawa anazozifanya hapa katika mji wa Tanzania au jijini Dar es Salaam. Lakini malengo makubwa nitamuhoji au kumuuliza sawa na ni njia gani ambazo wao wamezitumia ili mpaka kufanikisha katika mipango ya mihadhara ambayo ukitazama mihadhara ya Burundi na mihadhara ya Tanzania kuna utofauti mkubwa. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako Bwana Hamza Mahane?
Salama, alhamdulillah. Tuna mashallah. Na nashukuru pia kwa kufika Tanzania na nilivyokuwa
Karibu Tanzania, karibu Tanzania na karibu markazi pia.
asante kabisa. Nilitegemea kwamba wahadhiri wa Tanzania utakapoingia Tanzania yenyewe rasmi, bimaana Habibu Uthman Mazinge, Saidi Juma Kinyogoli, Shafi Ali, unaweza ukaingia kwamba ukayakosa yale mapenzi kwa fikra ambazo wengi wanajua kwamba labda Watanzania hawapendi wageni, lakini mapokezi yenu pia kwangu yalikuwa ni makubwa sana. Mungu akulipieni kila la kheri.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atulipe sote. Tukupokee, kukupokea ni lazima kwa sababu wewe ni kijana ambaye umejipambanua, unaonyesha juhudi zako ukiwa Burundi, unaonyesha jinsi ambavyo unajitoa kwa jamii. Kwa ni mtu ambaye kimsingi unapaswa kutiwa moyo na kutiwa nguvu katika harakati zako. Ni harakati ambazo watu wengi wenye nguvu kubwa na uwezo mkubwa wameshindwa kuziendea. Kwa watu wenye jicho la ziada wanatakiwa wakusapoti kwa nguvu kubwa.
Naam,
Kwa na mapokezi haya ni ukarimu wa Watanzania, ni kitu cha kawaida kwa Watanzania, ni watu wakarimu, watu wema, na umeona nafikiri umekutana na mashehe mbalimbali kina Habib Othman Mazinge, umemfahamu mpaka Sheikh Abubakar Kada.
asante sana sana. Na namna unavyotazama dawa hasa hususan katika upande wa mihadhara, ndio sehemu ambapo napenda tuanzie, kwa sababu Burundi tunafanya mihadhara ya Qur'ani na mifano katika Biblia. Zamani walikuwepo akina Mwalimu Ismaili Isa na wakina Mwalimu Haruna katika taasisi ya Al-Buruji, lakini huku tunaona bado mihadhara inazidi kuendelea na inaendelea kushamiri, na imani video clip yangu naiona kwamba hapo katika mara ya kwanza nasimama kuzungumza, Waislamu wamenipokea kwa nafasi kubwa. Unahisi kwamba sisi tunafeli wapi katika upande wa mihadhara ya Biblia?
Hapana, hatuwezi kuita kufeli kwa sababu unajua hizi nchi zetu hizi ziko na tofauti pia hata katika population ya madhehebu. Katika nchi yetu Tanzania Waislamu ni wengi sana, huwezi kufananisha na baadhi ya nchi zilizotuzunguka. Lakini pia kulikazia jambo, unajua mihadhara Burundi kwa lugha nyingine unaweza kusema labda ilitokea Tanzania. Hata watu ambao mnajifunza kwao wamekuwa na umaarufu labda ni wale wahubiri wa zamani wa Tanzania. Lakini Tanzania sasa hivi tunahesabu nusu karne ya mihadhara. Ni kitu ambacho kimefanyika kwa miaka mingi sana.
Naam.
Kwa mpaka imefika mahala kimezoeleka. Kwa hivyo kuwa na nguvu hivi, Waislamu wa Tanzania wanajua thamani ya mihadhara. Wanajua kwamba wapo hapa walipo kwa sababu ya mihadhara. Na ndio maana unaweza ukaona mtu kama Mazinge, mtu kama sijui Dr.
Sasa.
Sule, mtu si kama Kinyogoli, si kama kina Shafi, kina Al-Shatiri yao na wengine wanaozungumza. Ni watu ukikutana nao hivi ni watu wa kawaida, lakini kwa Waislamu lazima wanajua thamani yao kwa sababu wanajua walipowatoa wapi. Sasa Burundi, mimi nilikuwepo Burundi mwaka uliopita na tulionana na wewe na tuliona mapokezi katika mihadhara, jivutavuta bado hawajahamasika.
Naam, naam.
Mimi nadhani sio kufeli, ni hamasa tu ile iendelee na watu waone kwamba hii ni kazi ya dini, ina faida. Unajua tena katika dini yetu kuna matatizo sasa hivi. Nyinyi mnaweza mkahubiri Qur'an na Biblia, watu wanaingia katika Uislamu, mwingine akaja akasema na hiyo kazi yenyewe haramu, bid'a, haifai. Unaona, mtume hajasoma Biblia. Sasa hivi vitu vinawachanganya watu. Lakini kama watu tukishikamana kwa pamoja kweli, tukaikubali kazi ya dawa na ikapewa nguvu, basi popote pale watu watapokea kwa nguvu kubwa, kama unavyoona mihadhara ya Tanzania. Umekuja juzi umekuta mihadhara, maelfu ya watu wanakuja katika muhadhara kusikiza maneno ya Mungu.
Tumezoea kwamba kila mwaka huwezi ukamalizika bila wahadhiri kutoka Tanzania kuja Burundi kwa kasi iliyokuwa kubwa. Kwa nini hivi hamji Burundi? Kuna labda ratiba nyingi pia.
Hapana, sio ratiba. Nafikiri season nazo zinabadilika. Yaani kuna wakati fulani Upepo unaelekea kwenda huko, ima tunaitwa au tusikie kuna tukio. Kama miaka ya nyuma ile tulikuja kwa nguvu sana kushambulia baada ya kusikia kuna mhubiri mmoja anaitwa Kakobe alikuja akafanya mambo mengi sana. Sasa tukawa tunakuja mara kwa mara kwa sababu pakishachafuka vile eneo hilo sisi tunakuwa kama simba, kama chui kwenye eneo hilo. Lazima twende tukashambulie, hasa sehemu pakishaenda kubomolewa Uislamu ukachafuliwa. Lakini wakati mwingine tunaona Burundi sasa hivi kuna wahubiri wapo wengi, kina Hamza, kina Almasi na wengine wengi, kina nani Pedaya, yule mwingine nani tulikuwa naye mpole mpole mtata kidogo kwenye masuala ya nani, Harun.
Naam. Basi. Pedaya, Mwalimu Ismaili, Nyerere, Haruna ya Haruna.
Wapo wahubiri wengi, wapo wahubiri mnafanya ile kazi. Kwa hiyo hii sasa inafanya Watanzania waone kama majukumu fulani katika Burundi yamewavuka au yamepungua. Ndio maana unaona sasa hivi tunaelekea zaidi Msumbiji, tunaelekea Malawi, maeneo ambayo bado hakujatengenezwa msingi mkubwa wa mahubiri. Lakini ni sawa, tuko sawa na Burundi na tunapenda ukarimu wa watu wa Burundi, mashallah.
Ni Saidi Juma Kinyogoli kwamba unaposikia mtu anasema yeye ni Mkristo, na imani pia kubwa sana ya Wakristo wana imani kwamba baada ya kufa kwao wataenda katika pepo ya Mungu, kwa sababu Wakristo mpaka sasa imani zao na wanaendelea kujenga kanisa. Wito kama we mwalimu ambao tayari unazoea haya mahubiri na Waislamu wengi kwa ujumla hapa wanataka kusikia neno kutokea kwako ili la Wakristo. Kuna watu ambao wana ndugu zao ambao ni Wakristo, kuna watu ambao wana familia zao ni Wakristo. Kwa kujengeka ili imani ya Kiislamu iweze kukaa sehemu nafasi yake, Ukristo kwa mtazamo wako ni dini au ni vipi?
Unajua tulipofika sasa hivi Wakristo wanatakiwa wajiongeze kidogo sana katika kutafakari, watakuwa na majawabu. Mfano kama mwezi uliopita tulitoka katika kitu kinaitwa Christmas, lakini awamu hii wapambanaji wakubwa dhidi ya Christmas walikuwa ni Wakristo wenyewe.
Ndio, ndio. Ndio.
Wameibuka viongozi wa baadhi ya makanisa wanasema si kweli Yesu hakuzaliwa Disemba 25. Sasa yale mapambano kipindi cha nyuma huko ilikuwa labda ni wahadhiri wa Kiislamu wanasema, lakini sasa hii ni ishara kwamba elimu imefika. Ukiwa Mkristo na unasoma Biblia, ukaisoma Biblia kama ilivyo bila kuchukua fikra za mtu kuziweka ndani yako, hauwezi kubakia katika Ukristo, kwa sababu Wakristo wote wanaamini kuwa Yesu ni Mungu.
Ndio.
Lakini angalia katika Biblia, unapomuuliza Mkristo kwa nini unasema Yesu ni Mungu, anaweza kuambia soma Mwanzo 1, Yohana 1:1. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwake yeye, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
Neno kwa Mungu.
Ndani yake ndipo ilipokuwa uzima, na uzima ndio nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani. Ni vitu ambavyo ukiwa mtu mtulivu umekaa na kutafakari haviwezi kuingia katika akili yako kama ni uthibitisho.
Sawa sawa.
Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Nini maana ya neno? Neno maana yake ni tamko.
Ndio.
Neno ni tamko. Hivi kunaweza kukawa na neno kabla ya kuwepo mnenaji? Yaani linaweza likaja tamko kabla hajakuwepo mtamkaji? Jibu haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo unaposema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, maana yake aliyetamka neno alikuwepo kabla ya neno. Sasa unaposema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, maana yake yupo aliyelitamka neno, ndio maana likapatikana neno.
Sawa sawa.
Angalia, unapata majawabu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Kumbe alikuwepo Mungu, alafu hili neno lilikuwepo kwa Mungu. Kwa maana ya mtamkaji wa neno ni nani? Ni Mungu.
Mungu.
Sasa wao wanakuja wanasema huyu neno ndio Yesu. Sasa tuseme hapo mwanzo kulikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa kwa Mungu. Sasa unaona hivi vitu vinaanza kumchanganya mtu. Kwa hiyo ukiwa yani na uchambuzi mdogo tu katika kichwa chako, utakuja utaelewa kwamba hii imani nguzo na msingi wa kweli wa Kikristo, kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili, akaonekana malaika, akaonekana katika roho, akasulubiwa, sijui akamwaga damu yake, ni vitu ambavyo haviwezi kumbakisha mtu katika Ukristo. Lakini Biblia imeukataa Ukristo wazi wazi.
Naam.
Yesu ameukataa Ukristo wazi wazi. Tunasoma katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, au tuseme Mathayo mpaka Ufunuo wa Yohana, Injili. Hatuoni andiko Yesu aliingia kanisani.
Sawa.
Hatuoni andiko Yesu aliyafanya wanaoyafanya Wakristo katika makanisa. Hatuoni andiko Yesu anawaita wanafunzi wake kwamba nyinyi dini yenu ni Wakristo.
Sawa.
Hatuoni. Unakuja tena hata katika mafundisho ya Paulo haya, unakuta anaweka wazi katika 15 18 wa Korintho wa kwanza, anasema na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
Sawa sawa.
Kulala maana yake ni kufa kibiblia. Kwa mtu akifa katika Kristo, yani akifa katika Kristo si ndio yule aliyekufa katika Ukristo, amepotea.
Ndio, ndio.
Sasa akhera, Ukipotea maana yake ni nini? Wewe unakwenda wapi? Maana yake ni jehanamu. Kwa hivyo kwa sura ya namna hiyo tunataka watu waokoe roho zao, waingie katika Uislamu na mapema kabla roho hazijaacha miili, ili tupate kusalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unaona katika mihadhara wachungaji wakubwa wakubwa wameingia katika Uislamu na wanautangaza Uislamu sasa hivi. Naam.
Ni fahari yetu pia kwamba kazi kubwa ambazo mnazozifanya na tutaendelea pia kujifunza. Ni nasaha yako ya mwisho kwa wahadhiri ambao wanaofanya dawa na si Burundi tu peke yake, East Africa nzima na ulimwengu kwa ujumla. Ni misingi gani ambayo tunapaswa pia kutembelea ili tufike salama katika nafasi ya kutangaza Uislamu?
Hii kazi ni wito na si kila mtu tu kwamba anaweza akaifanya. Hii kazi ina mambo mengi mazito na magumu. Kuna magereza, watu wanawekwa jela kwa ajili ya kumtangaza Mungu, kwa sababu wapo watu wasiopenda majambo haya. Na tukisema kwamba kuna magumu katika kazi hii, sio kwamba yanaanza kwetu.
Ndio, ndio.
Mtume alikaa jela, aliwekwa Shibi Abi Talib kwa miaka miwili, alitengwa na maswahaba zake.
Sawa.
Yaani yeye na maswahaba zake walitengwa na jamii. Hawa huko Makoreishi hawamtaki Mtume, hauzi kwao wala wao hawanunui kwa Mtume, Mtume hanunui kwao. Alitengwa mpaka hali ikawa mbaya sana. Mwaka wa 6 wa utume wa Mtume uliwekwa mkataba, na ndio mwaka ambao ulikuwa na majonzi sana. Mwaka alikufa Bibi Khadija, mwaka alikufa Mzee Abu Talib. Alimradi ulikuwa mwaka mgumu sana. Kwa hivyo kupata wakati mgumu kwenye safari, misafara huku na kule, kuharibikiwa, maisha magumu, wakati mwingine vijijini tunaingia katika vile vijiji ambavyo wenzetu wao wana nguvu kubwa sana. Ukienda wakiweka kambi katika vile vijiji, wanafanya mambo mengi sana hao wasiokuwa Waislamu. Na sisi tunatakiwa tufike pale, uchumi dhaifu, hali mbaya, lakini tunatakiwa twende, hatuna namna zaidi, twende tukafanye kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kazi ngumu sana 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 sana. Kimsingi Waislamu katika ulimwengu wanapaswa kutazama kwanza wahadhiri wa Kiislamu, wapambanaji wa Kiislamu wanasaidiwa vipi kuhakikisha majambo haya yanakwenda vizuri vizuri, yanakwenda sawa sawa. Lakini pia kwa wahadhiri, subira, waongeze subira. Kila gumu linalokuja baadaye litapita. Mfano mimi mwaka 2006 nikiwa kijana mdogo sana, nilikaa gerezani Kilwa pale.
Ndio, ndio.
Hapa Kilwa huko njia ya kusini, hapa upo Dar es Salaam. Ukielekea kusini huku kuna mji unaitwa Kilwa katika wilaya, mkoa wa Lindi.
Kilo. Sawa sawa.
Wilaya inaitwa Kilwa. Pale pale masoko, kabla hujaingia masoko mjini, kulia hapa kuna gereza. Nimekaa pale. Na nimekaa ni kwa sababu ya kufanya muhadhara. Tena tulikuwa tunafanya muhadhara ule huku tunahamasisha ujenzi wa sekondari ya Kiislamu. Na ndio ilikuwa sekondari ya kwanza kusini mwa Tanzania.
Sawa sawa.
Yakatokea mambo ya kutokea Kilwa masoko pale katika muhadhara usiku, tafarani na nini, kakamatwa nikakaa ndani pale. Nimekaa ndani, nimekwenda hivyo, dhamana ikafungwa, tukaenda mpaka inafika mahala mtu anakata tamaa ya nini? Tabu tena na wazazi. 2006 mimi nilikuwa kijana mdogo sana. Wazazi huko tafarani, watu wamekata, mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli. Lakini haya yote yanapita, baadaye yakija yakiondoka, unakaa sasa ndio unaanza kuona hivi Mwenyezi Mungu analipaje kwa jambo kama fulani, kwa jambo kama fulani, kwa jambo kama fulani. Unaishia kushukuru Mungu, wallahi unaamini kwamba kwa Allah tunayo mafungu yetu. Kwa hiyo wahadhiri wa Burundi, wahadhiri wa Tanzania na wa duniani kwa ujumla, tuzidishe subira, tuongeze sana subira katika mitihani tunayopitia, katika magumu tunayopitia. Insha Allah, inna ma'al usri yusra, wepesi unakuja baada ya uzito.
Asante sana. Tulikuwa naye Sheikh Saidi Juma Kinyogoli na nakuwekea namba yake ya WhatsApp hapo kwa maswali yoyote unaweza ukamuuliza pia na fikra zako pia katika harakati zake na maisha yake kwa ujumla. Mimi ni Hamza Mahane kutoka Burundi na hii ni Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.